Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki hii leo ameongoza mkutano wa mpango wa serikali wa nyumba za bei nafuu ambao unadaiwa kushughulikia uhaba wa nyumba nchini katika makazi yake ya Karen jijini Nairobi. Kulingana na Kindiki, serikali inaazimia kuafikia mahitaji ya kila mwaka ya nyumba 250,000 ikilinganishwa na ujenzi wa takriban nyumba 50,000 kila mwaka. Kwa sasa mradi ama miradi 100 ya nyumba katika kaunti 45 zinaendelea huku ikitarajiwa kuzalisha nyumba 135,515 na kuunda zaidi ya ajira 200,000. Zaidi ya raia 550,000 wamejiandikisha kumiliki nyumba kupitia jukwaa la Boma Yangu huku mgao ukitarajiwa kuanza Januari 2025. Mkutano huo uliohudhuriwa na maafisa wa serikali wakiwemo makatibu wakuu katika Wizara ya Ardhi na Maji.